Ya laana Bwana, mizigo ya kukataliwa, mizigo ya delay, mizigo Bwana yote ambayo tumebebeshwa kama familia, tunayaleta Bwana katika msalaba, tunayaleta chini ya msalaba wako. Yeah! Msalaba asili ya mema, nitatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Bwana wa amani na wa rehema zote, kama familia adhuhuri hii ya leo mchana huu tunakuja kwa kunyenyekea na kuomba kwamba nira na laana Jehova, magonjwa na changamoto ambazo familia zile ambazo zimewakilishwa mahali hapa zimepitia, Bwana, kupitia nguvu yako ya Roho Mtakatifu na damu ya Kristo Yesu iliyotiririka msalabani nayo nena mema hata siku ya leo. Bwana, wacha tukapate pumziko kama familia in the mighty name of Jesus. Wacha kukawe na kufunguliwa a new chapter in the name of Jesus. Hata kwa ajili ya wazazi wetu ambao wamekuja kutubarikisha, kama watoto tunasimama katika pengo vile ambavyo tumekuwa tukifanya kama kanisa, tukiomba kwamba wacha legacy Bwana ya baba zetu, legacy Bwana ya familia zetu zikahifadhiwe Jehova Mungu kwa utukufu wa jina lako, kwa sababu Bwana wewe ni Mungu ambaye ulianzisha familia na una mipango mema kuhusu kila familia. Siku ya leo Jehova, wacha ukatie muhuri Jehova, ukajidhihirishe katika familia na Bwana ukatusaidie. Ni wewe tu tunayekutazamia Jehova Mungu, tunasema ni asante. Tunaipokea neno lako likafanye kazi ndani ya maisha yetu kibinafsi, katika ndoa zetu, katika familia zetu Bwana, na hatima kuu ulio nayo kwa ajili ya sisi wote. Tunanyenyekea Baba wa amani, tunanyenyekea Mungu wa rehema, tutende mema mchana huu, tutende mema Jumapili hii. Wacha ikawe mwanzo mpya kwa ajili ya kila mmoja aliyoko katika ibada hii na hata wale wanaotazama kupitia runinga. Jehova, watendee mfalme wa amani in the name of Jesus Christ. Let, oh God, the blood of Jesus speak better things over our family in the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. And that's why we proclaim that Jehovah God, they are going to be breakthrough, they are going to be increased multiplication. Jehovah, mambo yaliyofungwa kwa miaka mingi yanafunguka sasa in the name of Jesus. Na asante maana mbingu inakubaliana na yale ambayo umetunenea siku ya leo. Ardhi inakubaliana Jehova na yale ambayo umetunenea siku ya leo. Maji yanakubaliana Jehova na yale umetunenea siku ya leo, kwa maana umetupa uwezo na mamlaka kuwa na dominion katika anga Jehova, ardhini na hata majini. Wacha Bwana nguvu zote za ufalme wa giza ambazo zimetuzuilia na kutupiga vita kama familia, siku ya leo tunakubaliana kwa anointing iliyo hapa Jehova na uwepo wako iliyo hapa kwamba yameshindwa katika jina la Yesu Kristo. Na ndio maana Bwana ndoa zetu zitasimama, tutasoma mpaka university, tutakuwa madaktari Jehova, engineer my Father, tutajenga cathedral katika slum hii na tuibadilishe ikawe mji my Father, in the mighty name of Jesus. Wanaotaka ndoa wataoa in the mighty name of Jesus. Waliofungwa tumbo zao Jehova wanapata watoto in the name of Jesus. Magonjwa ya uzee na magonjwa ambayo Bwana tumepambana nayo katika familia yanaponya sasa, yanaponya sasa in the name of Jesus. Bwana, magonjwa ya kifedha, madeni na changamoto ambayo tumepitia in the name of Jesus, unabadilisha historia hiyo in the name of Jesus. Kabla mwaka hujaisha, tutasherekea Bwana ushuhuda, matendo makuu ambayo utakuwa umetenda wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshindwa Jehova. Asante maana umetubarikisha sisi wote tunapoingia katika hatua ya kusherekea wazazi wetu. Asante maana umewekeza maneno yako ndani ya mioyo yao, na wanaponena Bwana wananena kwa sauti yako. Na Jehova Mungu, destiny yetu kama watoto inakuwa aligned to the glory and praise of your name. Asante mfalme wa amani kwa ajili ya mtumishi wako, tunambarikisha Jehova. Asante kwa kumtumia kwa kutunenea mfalme wa amani. Tunakupa sifa zote na adhama zote, maana hakuna wa kulinganishwa na wewe. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Mtu asherekee Jehova unaposema amen iliyo na uhai. Haleluya! Chapia Yesu shangwe na vigelegele. Haleluya, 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 haleluya. Patia jirani high five, mwambie congratulations. Hey, aya, kama ni mwanaume mwambie igwe. Haleluya. Praise the name of the living God. Haleluya. Haleluya. Kama ni mama ama mzazi ama ni dada mwambie yes ma, yes ma, yes ma, yes ma, yes ma. Haleluya. Wow, glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu ako mahali hapa, na ndio maana ninataka kuwaomba tuketi tu kwa dakika chache. Pasagada. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wetu asanteni kwa kutulia. Pastor Sela kuna kitu amewaandalia, so mkae tu mmeseto, atawapanga. Amen. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa nataka kuomba wachungaji wote wa kanisa hili tuwe ndani kwa sababu nitawahitaji. Alafu Asha, mniondolee hizi hapa kwa sababu hatuzihitaji sasa. Ndio tuende kwa hatua hiyo nyingine. Asha, mko wapi tafadhali? Wakuabudiwa, wakuheshimiwa niwe Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa niruhusu niheshimishe dada zangu. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wangu ndio hawa wako mahali hapo, mtawaona kidogo. Lakini kuna dada zangu ambazo niko nazo in-law, na pia siku ya leo nina wazazi wa wachungaji ambao wamefanyika kuwa pia wazazi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka kuheshimisha my sister Phoebe, my brother David, sijui kama ako mahali hapa, na my sister Sandra. Naomba tu msimame mahali mmeketi tafadhali. My sister Fiona ako hapa na dada yake mdogo Justin. Bwana Yesu asifiwe. And then I have my sister, is it Becky Megan? Becky? Yes, I can see her for the first time. Becky, thank you for coming. We love you so much. So mkuje tu mtwange picha moja na mimi. Watu wa media mkae chonjo. Pastor Rose kuja. Hii picha ni ya nini? Tutaikumbuka kwa cathedral. Kujeni tu, ninawapenda sana. Mkanyangishe miguu kwa madhabahu hii mnapo there is something that is happening. Yes. Kuna ile najua hapa tuna hallelujah. So Pastor Rose, you can stand here. Alafu Phoebe asimame hapo. Yes. Amen. Tumebalance vizuri. Have we balanced? Tumebalance wa kamera. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Alafu sasa Pastor Megan njoo na Mike na Sela kwa sababu hii picha haiwezi wapita. Kujeni tu haraka haraka. Mtu asaidie Pastor Sela tafadhali akuwe free. So tutasonga aje ndio ibalance vizuri. So hawa ni dada zangu na nawaheshimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Siko peke yangu hata nikifanya huduma kwa slums. Amen. I'm not what? Tumetokea vizuri wa kamera. Okay.
Last born amewekwa vizuri. Haya, msmile tu, imetokea vizuri. Amen. Thank you so much. Tuwachapie makofi mazuri. Glory to God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara ya kwanza kanisani humu nimeweza kupatana na baba ya Megan na mama. Bwana Yesu asifiwe. Najua nimewahi watembelea nyumbani, lakini kwa mara ya kwanza wako mahali hapa, na wakati tuliheshimisha wazazi hawakuwepo. Can we just appreciate them please for being with us? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wazazi, naomba tu niwapatie mwongozo huu alafu mnisaidie kutunza masaa na itatokea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Baba yangu ni public speaker. Same na baba ya Mike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na same na baba ya Sela. Bwana Yesu asifiwe. Na mama yangu pia ni public nini? Praise the name of the living God. Na si unaona amefunga kitambaa ya madhabahu. Hallelujah. Praise the name of the living God. Sasa najua nikiwapatia nafasi wote, ibada hii inaweza enda mpaka saa 12. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wazazi, nataka kuomba kwa ile masaa tunayo, kama mnaweza chagua mmoja wenyu anene jambo and then nyinyi nyote mtaweza kuombea pasa yule ambaye ni mtoto wenyu ambaye tunafanya naye kazi mahali hapa, na halafu tutakuwa tumemaliza kitengo hicho. Tuna zawadi kidogo, tuna keki, kuna something pia Pastor Sela amewaandalia. Praise the name of the living God. Na tunaheshimu masaa yenyu na program zile mko nazo baada ya hii. Praise the name of the living God. Na wale tutakosea kwa sababu ya masaa, we have never done this. It is the first. Sasa wacha niombe msamaha mape. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hii mimi nitavaa jeans ile ya ndani, niko tayari kupokea viboko. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. Kwa sababu pia sitaki kuwazuia sana ku release kile ambacho mmekuja nayo. Bwana Yesu asifiwe. By the way, Mungu ameheshimisha ibada hii siku ya leo vile mnasikia uwepo kwa sababu ya hawa wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna wale tuliomba ni saa nini? My brother, sasa uokoke, si ndio? Amen. Tuchapie ndugu yetu makofi. Saa hii wale wanachaji simu hapo, Bwana Yesu asifiwe. Wakuchaji simu mpo? Tafadhali tu. Si ni sawa? Amen. Na wale wako nje waingie ndani. If you're not doing anything outside that warrant you to be outside, please come in because we are about to be blessed. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Sasa kwa heshima ya mzee Mark Dibogo na Mary Mark Dibogo. Bwana Yesu asifiwe. Situwachapie makofi wanapokuja madhabahuni. Daddy njoo. Praise the name of. Tuchapie tu daddy makofi mpaka afike hapo. Amen. Amen daddy. Amen. Amen ma. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu wa picha sasa ukae chonjo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa huyu ni babangu mzazi. Haleluya. Na huyu ni mamangu mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mkiona kwa njia moja au nyingine nimekuwa baraka kwenu, vile tu tumehubiriwa, the foundation ni hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. My father is a teacher by professional. Bwana Yesu asifiwe. Na ameniweka hivi. Amen. Mama yangu ni mama ambaye amebarikiwa sana, mwana biashara shupavu. Amen. Na anapenda familia yetu. Na ndio maana unaona hata siku ya leo nilimtoa kwa shamba akipanda Hii season akasema because nimeitwa na mtoto wangu atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye pia nitaonyesha babangu mwingine ambaye nilimtoa kwa biashara akasema atasafiri. Amekuwa kwa gari usiku na asubuhi ako kwa ibada. Bwana Yesu asifiwe. So watasema jambo, wanibariki, mimi niwape zawadi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ni warelease waketi, then tuende kwenye hiyo order na itakuwa ni ya baraka. Amen. So after this we are going to have the parents of Pastor Rose. After this we are going to have the parents of Pastor Mike. After this we have the parents of Pastor Sela and then the parents of Pastor Megan. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Are we understanding? Na itakuwa ni jambo ya baraka. Kuna kitu ninahisi kwa sababu wachungaji wangu wote ambao tunafanya nao kazi hapa wako kwa season ya transition. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaona huyu kijana ako kwa keyboard. Mnamuona vizuri? Kuna yule ako pale nyuma, sijui ameenda wapi. After 15 years nita hand over cathedral ile tutajenga hapa, kwa sababu mi niko na grace ya apostle. So itafika. Bwana Yesu asifiwe. Taka kumlea afanye harusi, ni mraise kidogo, aingie Bible school, ni after 15 years mtakuja kusherekea kwa sababu nataka there is a statement we want to make in Kariobangi by the grace of God. Amen. Hallelujah. Karibu daddy.
God is good and all the time.
Tumsifu Yesu Kristo milele na milele, amina. Hamjamboni wote. Mimi kwa majina naitwa Mary Dibogo. Nimezaliwa huko Ugenya. Nimefanya kazi hapa Kariobangi miaka mingi, but nikarudi nyumbani kulinda boma. Mimi ni mchungaji wa boma ule alipwi maid mwenye ana mshahara. Analinda kwa hiari yake. Sasa nimelinda Joshua. Joshua, saa zile nimekaa hapo, jina imenikujia nimuite St. Michael. Na ningependa sana awe muombaji mwenye haki na ukweli. Siku hizi kuna vitu mingi watoto wameingilia, wanavaa matere, sijui macheni nini nini, ati ilete power. Na nikipata akifanya hivyo tutakosana. Juu sikukuwa natarajia naweza simama hapa. Huyo alibatizwa Catholic, akafanya kila kitu. Ni harusi tu ndio amefanya nje ya Catholic. Na nimemuita St. Michael kuanzia leo awe prayer warrior wangu. Nikipata amefanya makosa nitachukua kiboko na nitamchapa. Na ningependa Rose alinde Joshua vile nimelinda baba yake. Si ati tuko na pesa, hatuna. Mimi si ati niko na pesa, sina. Nilitoka nyumbani kama sina hata shilingi moja. Vile alinitoa nilikuja, niko hapa kwa hiari yake. Na nisipate ame waste time yangu aende anunue vitu ya kukuja kutumia kwa madhabahu. Nimekataa. Rose, linda bwana yako vile sisi tulimlinda. Tulikubali mtuache kwa madhabahu yetu na musifanye makosa. Joshua, usifanye tabia ingine kwa madhabahu hii tofauti kwa kibali ya Mungu. Omba Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ikulinde daima na milele. Nimekubariki.
Pilgrims of Hope, together in prayers. Nikisema Pilgrims of Hope, mnasema together in prayers. Pilgrims of Hope, together in prayers, Pilgrims of Hope. I stand here as George Frank Mark Dibogo, the father of Joshua. Joshua is my fifth born son. There are four sons ahead of him. All of them are praising the Lord. I'm also a catechist in Catholic Church. I was baptized in 1964. In 1979, I received First Holy Communion. In 1983, I was confirmed. Confirmation is the reception of Holy Spirit, and therefore you can spread the gospel without fear. I received this lady in 2006. So we are Christians, very obedient worshippers of God. And when I was invited to come here, because we are under the umbrella of Jesus Christ, I could not refuse to come. I'm very impressed with Pastor, what you have passed through us, the dominion of the family, from the parents and the children. The parents divided into father, mother, and then the children. You have transmitted it splendidly. Those who have ears, I hope you have heard the transition of our pastor. I was also touched and I've learned, because learning is a continuous process regardless of age. The young ones that danced here, when Joshua mentioned self-esteem, your self-esteem has gone down. I was touched because I love children. What is self-esteem? Self-esteem is your overall opinion of yourself and your beliefs about your ability and limitations. Let your self-esteem not be lowered by any environment. When you were born, the first thing you did when you were outside the womb of your parents, your mother, you came when your hands were closed. And immediately you dropped out, you started crying, opening your arms. The palms of your hands, you are telling the world that this is what I've been brought with. Regardless of the family you have come from, don't be worried. God will give you what you came with here. Am I talking to somebody? So, your self-esteem should not be. Self-esteem is shaped by your thoughts, your relationship and experience, including those related to culture, religion, and societal status. And how can you increase your self-esteem? Challenge unkind talks. The first increase of self-esteem is to challenge unkind talks. Any talk that is unkind, challenge them. Set boundaries with others. Set boundaries with others. It is not a must that you have to be my friend, even if I'm not adding any value. Set a boundary. Write down things you like about yourself and delete those ones you don't like about yourself. Take social media break. Today, you can indulge yourself into social media to an extent that you are avoiding to think.
Engage in self-care. First of all, you have to care yourself. Care yourself. Make sure that one cloth you have, it is washed. Make sure that little food you have, eat it with thanksgiving. If you are sick, do not be egocentric. Try and tell others so that you can be helped. And lastly, get to know yourself. That is how you can increase self-esteem. Yourself, your beliefs, and the limitations around you. So don't be worried. I came from a very humble family, and because of my determinations, I can still tell you that I'm 60 years old, but I can jog for 30 minutes. I can run 400 meters round the field without getting tired, regardless of my age. So don't be scared. Children, can you stand up? Madam, pray for these children.
Nyasaye manyalo gik moko duto, aluongi gi odiechieng' ma kawuononi ni yie mondo ilor e madhabahu ni Nyasaye. Madhabafe ng'eny, Nyasach loch, to mana nikech in emitimo yiero, ineno ka nyithindi oyiero ma Nyasaye manyalo gik moko duto. Akwayo ni mondo chuny matakatifu olorie e dier odni odiechieng' ma kawuononi kendo mondo oumgi. Aluongo rembi matakatifu mondo okaye Nyasaye. Iumgi kaka gweno maumo nyithinde. Iting' gi malo Nyasaye kuom gik moko duto ma gipango. Obed kech mad kagi Nyasaye mondo in ma mondo igeng'. Obed lwedo man nono ikel gweth. Iwacho ni wabi iri to iwacho ni mondo wabi iri to nimakwa Nyasaye. Wabiro nikech iwacho ibao kithonwa e msalaba ni orumo duto. Yie mondo orum duto odiechieng' ma kawuono ni Nyasaye manyalo gik moko duto. To mana ni nyithindo manie iye ka gi Nyasaye. Obed chokora, obed maskinde, obed jogo manie osuptande, obed polise, obed jogo mariembo Nyasaye. Tikel gweth e odni Nyasaye, gweth manyocha osebedo ka onge Nyasach loch. Kamoro amora ma ok odhi kare, obed wach mane wawacho, obed wach mane jodongo wacho, obedo wach mane owachi e familia, kata wach mane owachi e lowo ma wadakie kata mane onyuolwae Nyasaye, obed kuong' mag anyuola mane okuong' anyuola mar Joshua Nyasaye mano ai kwere Nyasach loch. Wadhi nyaka e generation mabiro ma wan mwabiro chako Nyasaye. Gwedh nyikwaya, igwedh nyikwa nyikwagi Nyasaye nyaka e nyikwayo mogik e hapi e nying Yesu Kristus Ruodhwa wakwayi, yie lemowa Ruoth, wakwayi winjwa.
In the short prayer, we are asking you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Thank you, Lord. Joshua, any curse that may follow you from our family and the other family, because now you have two families, we are cursing it in this altar in Jesus' name. I ask it this short prayer in Jesus' name, believing and trusting. Amen. Let us say amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Wow, wow.
So Daddy, somebody to help me hold this microphone, please. Fidel ako wapi? Amen. Praise the name of the Lord. So let's somebody to help Pastor Rose with the child, please, as she comes. Daddy, kuja na mom. Amen. Tunataka kupatia kila mzazi heshima yake na mchungaji, because we are going far by the grace of God. You can just, amen. Do you have a word or two to say about mom and dad? And mom, karibu tu. Amen. Amen.
Okay, praise God. Na shukuru Mungu kwa umbali huu. I thank God for my mom and my dad, for they have raised me. Bwana Yesu asifiwe. There is a lot of things that I learned in line with service to God, and that is what I copied. And even if it happened that we changed the priesthood, I still follow the same. So I thank God so much kwa sababu what stands out for me is service to God kupitia kwao. More so I thank God for mom, and also I thank God for dad too. Mbarikiwe sana.
Amen. So we'll allow Dad to say something. Pastor Rose, you can just kneel so that the parents can. So Daddy utasema jambo na mama, alafu uombe na pastor.
Bwana asifiwe. Kwa majina mi naitwa Janes Odhiambo Gunyar. Natoka sehemu za Usonga, Nyadorera, Siaya. Wakati huu ninarudishia Mungu shukrani kubwa sana. Kitu ya kwanza nimerudishia Mungu shukrani kubwa sana kwa sababu yeye ndiye ameniongoza kutoka nyumbani jana usiku na akanifikisha hapa salama bila kikwazo chochote. Hiyo narudishia Mungu shukrani. Ya pili narudishia Rose na Joshua asante kwa kunialika kukuja ili niwape baraka, kwa sababu baraka vile tumesema tumepata kwa Biblia, mafunzo ya pastor ambaye ametufunza saa hii. Kabla tujaongea, pastor ameongea kwa niaba yetu zaidi na tukapata baraka ingia hapo kwa watoto wetu. Waliniambia nikuje tarehe 28 tutakuwa na nini hapa, na ilipofika Alhamisi jioni nikakata tamaa, nikajua sasa haiko, kwa sababu vile tulikuwa tumeagana watanitumia nauli, kwa sababu sikukuwa na nauli ya kuja, na wakasema watanitumia. Ilipofika Alhamisi sikuona nauli, nikasema hii inaonekana haiko. Sasa nilipoamka Friday asubuhi nikakuta kama message imekuja saa 5 ati natajika hapa, alafu pia akanipigia simu. Nikapokea kwa furaha na nikakubali, ndio nimekuja. Rose mtoto wetu wa sita kwa nyumba yetu, na ndio kwa wasichana ndio mdogo wa mwisho, kwa sababu kuna kwa vijana kuna kijana sasa ambaye anaitwa Devi ambaye sasa anamfuata. Sasa kwa wasichana yeye ndio mdogo. Mimi kwa shule sijasoma, lakini nimechukua elimu kama kitu muhimu sana, ni sababu tukafunza watoto ili angalau wafike kiwango ambao hatukufika. Ndio sababu Achieng na Devi Tumepata baraka, Mungu amewawezesha, wamefika pahali. Narudishia Mungu shukrani sana. Kabla sijaendelea sana, kuna jambo ambao sikukuwa najua na Mungu alifungua ili Joshua aniambie, na vile nimefika hapa inakuwa nataka niombe Joshua saa hizi. Aliongea mambo hiyo tukiwa na yeye, tukiwa watatu, tukiwa na mama na yeye na mimi, tulikuwa watatu. Akaniambia kuna jambo ulinifanyia na bado ilinikasirika paka wa leo. Nikastuka sana na nilimwambia nisamee. Sasa nilikuwa nataka niseme hili jambo mbele ya umati na mbele ya madhehebu ya leo, ili kama hilo jambo bado linasakuwa liko kwa roho ya Joshua, nataka anisamee na mimi pia nimsamee na apate baraka. Hii inaweza kuwa jambo kidogo, hiyo inaweza kuwa vikwazo vile Biblia ilikuwa nasema ati neno ambalo lilisemwa kitambo bado linaweza kuwa na vikwazo. Sasa naomba Joshua, umenisamehea? Asante, mimi pia nimekusamehea siku ya leo. Sitakuwa na mengi ya kusema sana. Ni kitu muhimu ambayo imetuleta hapa ni kupea hawa watoto baraka. Hiyo ndio lengo, hiyo ndio main point ambao tulitolewa nayo nyumbani, tuje tuwapatie baraka. Kuweka tu mkono kwao na baraka inakuja kutoka kwa kinywani chetu, tukiambia Mungu na Mungu atatenda. Hiyo ndio najua ni jambo kuu ambayo imetuleta na ndio tunataka tufanye ili hawa watoto waishi na amani, kile wamekosa wapate, na Mungu atende kwa kutoka kwa kinywani chetu, ili baraka hiyo ifanyike, kile waliomba ipatikane. Itakuwa vizuri. Kabla tujaombea Achieng na Joshua, ningepeana nafasi hii kwa mama pia aseme machache, alafu atatuongoza kwa maombi. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ninaongea, ninataka kusema jina yangu kwanza. Kwa majina ninaitwa Salome Akumu Odhiambo. Mimi ni mzaliwa kutoka Western na nimeolewa upande wa Alego Usonga. Huyu ndio mzee wangu. Na huyu Rose ni mtoto wangu wa sita. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nimeshukuru sana kwa siku ya leo kuingia kwa hii kanisa. Unajua Mungu anakuanga na mpango wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuanga na mpango wake. Kwa sababu saa ingine ninapitanga kwa hii njia nikisikia sauti ya watoto wakiomba hapa hata usiku kama wako kwa kesha, nasutukianga nimetoka nje nataka nikuje kwa kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Msijali, mimi ni mtu wa roho. Mimi ni mtu wa roho. Sasa kanisa nimo, hata huyu alikuwa wa roho. Sasa unajua msichana akishakuwa mkubwa anaweza kwenda kwa kanisa yake, si mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Rose alianza maombi kama ni mtoto mdogo sana, kama ako na miaka 6. Na huyu mtoto alishika maombi kabisa. Na vile alishika maombi, na nimeona Mungu bado anamuelekeza mpaka saa hii, bado anaendelea na maombi. Nimeshukuru sana. Na Mungu alimpatia kipawa. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaona hiyo kipawa bado ako nayo. Na nimeomba Mungu azidi kuwabariki. Juu Mungu amewabariki kama bado ni watoto wadogo. Nikiongea hivi, vile umesikia dada Mary ameongea. Unajua shetani imeingia kwa dunia na maneno zingine tofauti tofauti. Wasiingie hapo. Washike tu hapo hapo.
Na Mungu atabariki hii kanisa. Atabariki hii kanisa, itajaa paka nje. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikiongea kwa huyu mtoto wangu Rose, ni mtoto mwenye ako na roho. Na mtoto wangu Joshua, nilikwambia kitambo, kama ni bibi ulipata, ni bibi yule mwenye ako na roho na anajua neno la Mungu. Mshikilie hapo na nguvu sana, ndio Mungu amwelekeze pali pazuri. Na ni mimi nimeomba mukae na imani kwa nyumba yenu. Mungu akimpatia kidogo, mtosheke na hiyo. Rose pia wewe ikipatikana kidogo, tosheka na hiyo. Usifanye vile nilisikia pastor akisema, kuwe ni mama kwa nyumba, saa ingine amepatiwa na naona ni kidogo. Sasa hiyo kidogo amekupatia, unataka kubwa, unataka aenda ibe. Tosheka na hiyo yenye Mungu amekupatia. Na ninajua Mungu atamuelekeza pali pazuri. Sasa nikiomba, mimi naomba Mungu abariki hao watoto wangu. Na imetendeka vizuri sana paka imefanya sasa hata dada yangu Mary tena nimemuona siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Rose, Mungu azidi kukubariki. Nataka ulinde nyumba yako. Usiyumbe yumbe. Usiyumbe yumbe, ile iko kidogo kwa nyumba mtosheke nayo. Heshimu mzee wako kama kiongozi ya nyumba yako. Usipande, usipande unataka yeye akue chini yako. Usipande. Hivyo ndio tumekaa na baba yako. Tumekaa hivyo. Ninamuelewa, mie pia ananielewa. Kila sitaki anajua hii mama ya watoto wangu ataki. Na mimi pia kile ataki mimi najua. Siongei. Na akiona kiniongelesha kitu nimenyamaza anajua labda iko kitu sitaki. Atajua pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nataka ukue hivyo. Tukienda kwa maombi, nitaomba na Kijaluo. Msijali. Kiswahili sijui sana.
Kuna neno ambalo nimesahau kidogo, wacha niseme. Paulo kwa Biblia nasikia alikuwa anahubiri na akahubiri na akahubiri na akaenda kabisa akasahau nyumbani. Sasa nilikuwa naomba hata Mungu kama amempatia kazi ya Bwana, tusije tukasahau nyumbani. Tuwe tunafanya kazi ya Bwana, na kazi ya Bwana hii wachungaji ambao Joshua nao, Rose wanayo, nasikia Rose anaitwa pastor, Joshua ni pastor. Ni viongozi. Wanaweza kwenda na hiyo uongozi na wasahau nyumbani. Kwa sababu kazi ya Mungu inaweza kukusika kabisa mpaka ukose nafasi ya kwenda kutengeneza mambo yako nyumbani, ukose kwenda kujenga nyumba yako nyumbani, ukose kuwa na vitu yako. Watu wasiriki wenzako wawe na furaha wakija kutembelea nyinyi mpaka nyumbani. Hiyo ndio jambo nilikuwa nimesahau kusii hawa watoto wawe wanakuwa na msingi ambao hao wote wanalea, wanajua nani ana msingi, tunaenda kwa wakina pastor fulani, kwa nyumba, kwa boma yao ama kwa boma yake. Kwa sababu akitoka kwa boma yao atakuwa na boma yake, na nyinyi mtakuwa na furaha kwenda kuona boma yake. Mungu ambariki kwa hayo nimesema.
Basi nikiomba, nitaomba na Kijaluo. Utasikia. Basi walamo. Jehova Nyasaye, Nyasaye manyalo gik moko duto te.
Jehova wakoni erokamano.
Baba lami seche ma kama Jehova manigi teko.
Par nyathini Rose kod Joshua.
Rie badi hekalu ni odiechieng' ma kawuono ni.
Owacho ni nyako biro weyo mondo wuon gi kod min gi to gibiro
Parie nyathi ma nyako ni Jehova.
Nyasaye par nyathini Rose.
Miye teko mar lamo Jehova.
Miye rieko Nyasachwa.
Miye neema kaachiel gi Roho Mtakatifu.
Jehova par nyathini Joshua kod Rose Nyasachwa.
Marito nyaka dalagi kata utegi.
Aketogi e lweti Nyasaye.
Jehova Nyasaye osemigi nyaka nyithindo.
Odiechieng' ma kawuono in Nyasaye ma jagweth.
Migi rieko kaka ginyalo bedo nyaka gi nyithindo matindo.
Ginyalo bedo go nyithindo matindo.
Rieko ka rieko mag Satan.
Ginyalo dak Nyasachwa.
Weche matek madigore go nyaka kit ngimagi.
Jehova duong' kod pak.
Yesu ber mondo idhi twe.
Kama Nyasaye nagoni
Rumbi mag jochiende paro mochido. Jochiende mag Illuminati madidonj nyaka e kit ngimagi.
isemiya.
Jadolo ber mondo idhi twe.
Kothe gi
Yesu in Nyasaye matimo nyalo gik moko duto te.
Rie badi kuom nyithindi Ruoth. Or malaike marateke Yesu. Masingira gi girembe manochwer e got Kalvari. Rabi Nyasaye manyalo loch. Med umogi moloyo. Umgi gi buombi Nyasaye. Sir gi loch mar polo. Bedi umbrella margi Nyasaye. Chung' kodgi Yesu misango. Rabi in Nyasaye manyalo. Jehova in Nyasaye manyalo gik moko duto te. Jehova in e gony mar jomotwe. Weche matek maditwe nyithindo gi Yesu ber mondo idhi maki. Jadolo mang'won in Nyasaye manyalo. An dhano loch mar polo. Mokalamo Yesu konya lemo. Mokalamo Yesu konya lemo. Parie nyathini Joshua moloyo. Ineno ka Nyasaye nosemiye teko kendo en pasta mari Jehova. Wire Yesu wuon nyalo. Miye rieko loch mar polo. Miye rieko kaka onyalo bedo gi nyithindi, kaka onyalo kelo puonj makare. Jadolo in e Nyasaye manyalo. Ume gi buombi Yesu wuon loch. Alamo ka dhano tim ka Nyasaye polo malo, mana kipuodho komie nying Yesu Kristo jaloyo.
Amen. Tuchapie Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Acha tusimamishe Pastor Rosa. Amen. Hapo iko aje? Tuko sawa? Tuko sawa? Hallelujah. That to that. Amen. Amen. You can present this to Mom. Amen. Tushukuru, tuchapie Yesu makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. We have never done this before, but God is helping us. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Allow me to welcome Pastor Kimani, Baba Mike, together with Mom Hannah. Bwana Yesu asifiwe. And Pastor Mike here in the name of Jesus. Just bear with us. We are about to. Tunaenda vizuri. Praise the name of the Lord. Na mtu anitafutie Pastor Sela akuje karibu karibu daddy. Amen. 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 Yes, so Pastor Mike, you can say a word or two about Dad and Mom, and then you give them the opportunity to.
Okay, praise God. I bless the Lord because of this opportunity. It's really a great thing. And we are doing, I'm grateful for Pastor Joshua and also the church, because I know we are going far. And I believe that by the grace of God, I'm going far also. And I have my parents here. You know, most of us have never seen them. I have my dad and my mom, to the glory and honor of Jesus.
So you can just kneel as Dad.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. Acha niruhusu Mama Michael wasalimie, alafu tuingie kwenye hiyo hatua nyingine.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe tena. Mbarikiwe na Bwana, na ni asanti kwa wakati huu, asanti kwa pasta. Nashukuru sana kwake. Amekuwa mmoja wetu, amekuwa kama mtoto wetu na tunampenda sana. Jambo moja nitasema tu ndio nirudishe mic kwa Reverend. Ya kwamba Michael ni mtoto wa tatu kwetu, na ye akiwa mdogo alikuwa anapenda Mungu sana. Bwana asifiwe. Na hata wakati alikuwa kwa Sunday school alikuwa anaambia wale watoto wengine, mpaka wa leo tunaikumbukaga, ya kwamba Mungu amekuwekea wrong kama umefanya jambo ambapo lina jambo mbaya. Anasema Mungu amekuwekea wrong, lakini ukifanya mambo mazuri Mungu atakuwekea right. Bwana asifiwe. It is very powerful. Today we are celebrating him, hata kwa kuwa kwa kazi ya Bwana na kuingia hata akiwa mdogo. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu sana kwa Pastor Emmanuel kwa sababu ya vile amehubiri.
Those territorial dominion, na amewarekebisha watoto. I hope wote mngekuwa tu mnasikia, wote msikie vile ilienda vizuri. Bwana asifiwe. Ile ingine nitasema Mungu ametutuma, maana yeye ako na goal, yeye ni mwenye goal. Bwana asifiwe. Na sisi tuchukue hili jambo kama kanisa ya kwamba Yesu yeye Mungu akiwa ako na lengo letu kubwa, na sisi tukue na lengo lile alitupatia. Bwana asifiwe. Maana maandiko inasema alienda kutu prepare a place for us, and akasema ikimalizika atarudi na ndiposa atuchukue. Na sisi tumeachwa, lengo letu tunafanya aje? Tunafanya yale Mungu alituambia? Je, hiyo ni swali utajiuliza na utajua ya kujibu. Bwana asifiwe. Tuko harakati za mwisho sana, na muda umeyoyoma sana, na miaka imeenda kwa kazi sana. Tunafaa kuhubiri neno la Bwana. Ile maandiko nitasema juu ya my son na hata Pastor Joshua, hiyo ni lako sana. Ni ile maandiko inasema Roho wa Bwana huu juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiria watu habari njema na kuweka huru walioteswa na kutangaza mwaka wake Bwana na kuwatia wengi mafuta. Bwana asifiwe. Na Mungu amefungua hizo eneo hapa, amekupatia. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana sana sana.
Amen. Pigieni mke wangu makofi. Hallelujah. Jina ni Frederick Kimani. Mke wangu ni Hannah Kimani. Mungu ametubariki na watoto watatu. Yule mkubwa anaitwa Emily Mary Nunga, na Mungu amembariki na familia yake. Tulikuwa harusi mwaka juzi na tukaona ushindi wa Bwana, na hawa ndio waliwasimamia na tukashukuru Mungu sana. Wa pili alikuwa hapa, simama tu tena. Amen. Huyo ni dada ya Michael, naitwa Sandra Njoki Kimani. Michael ndio kitinda mimba. So I think tumejiintroduce. Bwana apewe sifa. Nami pia nitachukua nafasi kusema mawili matatu kwa kifupi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kama vile wazazi ambao wamenitangulia wamesema, kwa hakika Joshua ni jambo lisilo la kawaida kutuheshimisha. Amen. Unajua kuna mambo ambayo ni desturi. Kunao mambo ambayo pengine mtu katika maisha anajua ya kwamba nikipiga hatua hii nitatoka hapa nipige hii nyingine, nitoke hapa nipige hii nyingine, lakini hii nashukuru Mungu, Roho amekunenea na ukaona ya kwamba utatuleta kwenye madhabahu utuheshimishe nasi tuwabariki. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu aendelee kukufunulia mengi na kukutumia kwa njia nyingi kwa ajili ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kuwa hapa. Wakati tulipokuwa tunatoka nyumbani na familia yangu, nilikuwa na ujumbe nilikuwa nausikiza, na ni maandiko nayapenda sana, yako kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 17, na kuna mhubiri ninampenda sana, na nilikuwa nataka kusikia yale yanayosema kuhusu hayo maandiko. Matendo ya Mitume 17 kuanzia 16 hadi 33. Ni katika safari ya pili ya Paulo. Paulo alikuwa na safari tatu alizoenda za umishonari. Katika safari yake ya pili Alienda kwenye makanisa na miji, na kuna mji mmoja alifika unaitwa Athene. Alipofika Athene, Athene ni mahali ambapo tukiongea kwa kiusomi ni kama mahali ambapo kulichipuka usomi. The Greeks are known for seeking wisdom and knowledge. The Greeks were very intense in their quest for wisdom. Actually, hata wa leo, so many things, even all those biological names and those medical terms, they are Greek. Kwa sababu walitaka hekima sana. Na Paulo alienda kwa mji wao unaoitwa Athens. Na alipokuwa Athens, alitembea, maandiko hayo nimeyataja, anasema alipokuwa akitembea, aliona ya kwamba walikuwa na miungu mingi na walikuwa na madhabahu moja walioiita kwa Mungu wasiyemjua. Amen. Siku ya leo, sijui kama nyinyi ambao vijana najua mnajua mambo, sijui kama hii mkutano ya UN imeisha ama inaendelea bado, hii iko New York. Imeisha? Au iliisha lini, jana ama? Au imeisha? Okay. Juzi kulikuwa na hii mkutano, actually the whole of last week. Kama umekuwa ukifollow the United Nations, it is the highest meeting in the world. It's the highest, it's the peak, it's the epic of the leaders of the world. Walikuwa New York. Hata rafiki yetu alikuwa huko. Amen. Now tusiende huko. Amen. Na watu walikuwa wanapewa nafasi ya kuzungumza. Na Paulo alipoenda katika Athens ambayo ilikuwa the epic of knowledge, aliwakuta watu walioitwa Areopagus Assembly, na akapewa nafasi ya kuongea. Na kile Paulo alichoongea, aliongea sio kuhusu mali, hakuongea kuhusu hekima ya ulimwengu, hakuongea kuhusu filosofia zilizokuwa zikiendelea, aliongea kuhusu Yesu. Haleluya. Wakati Paulo alipewa nafasi iliyo kubwa sana, aliongea kuhusu Yesu. Aliona ya kwamba ni wakati wa kuwakilisha Yesu. Na Mungu atusaidie, nafasi yoyote tutakayoipata tumuwakilishe Yesu. Mikutano yoyote tutakayoenda, tukipata nafasi tumuwakilishe Yesu. Haijalishi itakuwa ya aina gani, kwa sababu tutakapomwakilisha Yesu, naye atasimama nasi na atatupigania katika kila vita na katika kila jambo, na tutakuwa washindi. Amen. Pastor Emmanuel, nataka kushukuru hata mimi kama wale ambao wamesema mbele ya kwamba umeleta dominion kwa njia nzuri sana. You have broken it down pale hadi pale chini mahali inapoanza, inapostahili kuanzia. Bwana apewe sifa. Hata mimi nimebarikiwa sana na huo ujumbe ya kwamba kama tutadominate, kama tutakuwa washindi, tutaanzia nyumbani. We shall start with the nucleus. Pale kwa baba na mama na mtoto. If we dominate there, we shall dominate overall. Na Mungu atatusaidia. Hilo ndilo la pili. Au hilo ndilo la tatu. Kwanza lilikuwa kuintroduce familia yangu nikishukuru Mungu. Kisha kusema kwamba tumwakilishe Yesu. Na ni asante kwa hilo neno ambalo umetuletea. La mwisho ni kubariki kijana wetu. Praise be to Jesus. Kwa hivyo nataka tuombe. Nataka kumuombea na maandiko yaliyo kwenye Mithali 13:22 inayosema ya kwamba a good man leaves an inheritance for his children's children.
But the property of the wicked is stored for the righteous. Amen. Proverbs 13:22. Aha. Mtu mzuri anawaachia wazao wake urithi, lakini mali ya mwenye dhambi imelundikiwa wenye haki. Praise be to Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, ni asante kwa sababu ya mchana wa leo. Ni asante kwa sababu tuko kwenye madhabahu yako. Ni asante kwa sababu umetukusanyisha. Na wakati wote unapowakusanyisha watu wako Bwana, unawakusanyisha ukiwa na kusudi. Unawakusanyisha ili Bwana uwanenee. Unawakusanyisha ili uwapatie nguvu mpya. Unawakusanyisha ili uwainue mara ingine. Twalisifu na kulishukuru na kuliinua jina lako. Baba, asante kwa kanisa hili. Asante kwa Joshua. Asante kwa mkewe, asante kwa familia yake. Asante kwa wazazi wake ambao wameleta baraka hapa. Asante Mfalme kwa hawa viongozi wengine wa kanisa hili. Mfalme wa ajabu, tunaomba baraka zako juu yao. Ni asante Mungu Baba kwa sababu ya kutupatia Michael. Umesema ya kwamba watoto ni kama mishale kwenye mgongo ya mzazi. Ni asante kwa kutupatia mshale huu ambao Bwana utatupigania katika vita zetu. Bwana, tulimuita Michael kama vile ulivyotuongoza, ya kwamba atakuwa shujaa, ya kwamba atakuwa jasiri, ya kwamba atapigana vita na atashinda. Mfalme, katika jina la Yesu Kristo, ninamwombea na maandiko haya ambayo tumeyasoma, ya kwamba Mungu Baba utambariki, ya kwamba Mungu Baba utabariki uzao wake, ya kwamba utabariki uzao wa uzao wake, kama vile Paulo alivyomnenea Timotheo, akamwambia kwamba aidumishe imani iliyokuwa kwa nyanya yake na ikakuwa kwa mama yake, naye pia aidumishe. Ninaombea Michael ya kwamba atadumisha imani iliyokuwa kwa nyanya yake, imani aliyoiona na nyanya yake, imani ambayo ameiona na mama yake, imani hiyo aidumishe katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninamuombea roho uliokuwa na Daudi, roho aliyekuwa wa ujasiri, roho aliyekuwa wa ucha Mungu, roho aliyekuwa wa ushindi, akuwe juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninamuombea na maandiko haya ya Mithali 13:22 ya kwamba mfalme atakuwa wa kubarikiwa, atabarikiwa na baraka ambazo ataachia watoto wake, na baraka hizo zitafikia watoto wa watoto wake katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu hilo ni andiko lako na ni la kweli. Utambariki kiroho Bwana, utambariki kimaisha Bwana, utambariki kwa uzao wake, utambariki kwa mali yake, utambariki kwa afya yake, utampatia ushindi, utamuinua. Jina lako litukuzwe na jina lako lihimidiwe. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini.
Hebu ni kitu naweza gawana na Njoki, lakini kama siwezi atabarikiwa na watoto wake.
Amen. Tuchapie Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea vizuri. Niliomba msamaha mapema kwa sababu Roho akichukua usukani na mafuta ikue hapa, pastor ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa heshima hii niruhusu nikaribishe my other dad from the other side. Si niliwaambia hawa wazazi wote ni wazazi wangu. Bwana Yesu asifiwe. So I want to welcome officially baba yangu Mr. Ngonga pamoja na Mam Zipporah wanapokuja tu hapa, and I want to welcome Pastor Sela, please. Join me here to the glory of God. Tuwachapie makofi wanapokuja. Wonderful, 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 wonderful. Oh, glory, glory, glory. Tuchape tu makofi mpaka wafike hapa. Amen. Karibu dada. Amen, ma'am. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So I want to give Pastor Sela an opportunity to say a word or two about his parents, and then he will hand over to the parents now to take over. Amen. Na watu wa sound nisaidie ile mic nyingine. Amen. Asante.
Praise God. I would say that this is a blessing to have my parents here, kukuwa na wazazi wangu hapa, na nimepitia mkono wa Mungu na ninashukuru sana. Moyo wangu umejaa furaha. Amen.
Kanisa isifiwe. Bwana asifiwe tena. Nashukuru Mungu sana kufika hapa siku wa leo tarehe 28. Nina furaha moyoni sana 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 kwa ajili ya Sela kuniita kukuja kwa ibada. Madhabahu kama hii sio wengi, wazazi wanafika ama watoto wanaita wazazi wao. Ni vyema sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Vile tumesimama hapa kama wazazi na Pastor Joshua kuita sisi, kupatia nafasi kama hii, kufanya tukuje tujue pale wanaabudu. Nashukuru sana vile wazazi, hata pastor, injili ambao ulitupatia leo ni injili ya kujenga moyo ya nyumba. Tumejifunza mambo mengi sana mchungaji. Ubarikiwe na Mungu. Na hata watoto, hata sisi kama wazazi tupokea neno ambao imepitia leo. Kwa jina mimi naitwa Joseph na huyu naitwa Joseph, Mrs. Joseph Ang'ong'a. So ata introduce baadaye. So mama.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Zipporah Ang'ong'a na nina furaha sana kuwa katika kanisa hili siku ya leo. Nimefurahia kwa sababu uwepo ulikuwa umejaa na nimehisi uwepo wa Roho Mtakatifu akitembea katikati yetu. Sela ni mtoto wangu wa tatu na ni msichana mmoja katikati ya wanaume. Sela ni mtoto mtiifu na ana roho ya mapenzi. Hana maneno mengi, lakini akisema anamaanisha. Ameokoka, na kwetu katikati ya watoto wangu wote ambao Mungu amenibariki nao, nimeona Mungu akitembea ndani yake.
Mimi nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu. Napigania na kung'ang'ania zawadi hii ya uzima wa milele siku moja. Siku ya leo tumekuja kubariki Sela. Na nitaanza na kitabu cha Zaburi 91 inayosema ya kwamba verse ya kwanza inasema ya kwamba aketie mahali pasiri, aketie mahali pasiri ata abide chini ya shadow, uvuli wa Mwenyezi Mungu. Na pale chini verse ya mwisho inasema ya kwamba atamshibisha na maisha marefu na wokovu wake. Atamshibisha Sela na maisha marefu na wokovu wake. Alafu katika kitabu cha Isaiah 65:20 na 21 inasema ya kwamba no longer shall they plant and not, no longer shall they build houses and not live in them. Yaani ya kwamba hawatajenga nyumba wengine wakae. Ya kwamba Sela atajenga nyumba na atakaa. That no longer will they plant vines and others reap of the fruit. Ya kwamba Sela atapanda na atakula matunda. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba atamshibisha na maisha marefu. Fourth commandment, kwa sababu ameheshimu wazazi wake, baraka inayokuja na kuheshimu wazazi ya maisha marefu atapata. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba yeye hatakuwa wa mwisho bali atakuwa wa kwanza, according to the book of Deuteronomy. Atakuwa wa kwanza wala sio wa mwisho. Haleluya. Ninaenda kumwombea, alafu ndio kabla sijaomba wacha nimpatie Baba Mike.
Bwana sifiwe. Nabariki huyu msichana nikitoa maneno kwa mdomo. Sela, umenilete kwa madhabahu. Sio watu wengi wanalete wazazi wao kwa madhabahu. Baba na mama wakuje wasimame wakibariki wewe. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe na watu wako wote, familia yako yote, hata wazazi. Mungu akubariki hata kazi yenu yote, hata hii kanisa, madhabahu, pastor amesimamia kwa hii kanisa, Mungu ambariki, atendea mema. Hata sisi kama wazazi tumesimama hapa, Mungu utubariki, utunenea makuu. Asante sana Mwenyezi Mungu.
Haleluya. Alipokuwa kibariki, jambo likaja moyoni mwangu ya kwamba kuna uzao wa tumbo ambao Mungu hubariki. Ninabariki uzao wa tumbo lake. Ninabariki yule atakayekuwa na baraka ya kuwe mume wake, ya kwamba hata yeye ingawa simjui jina, ataishi maisha marefu. Ataishi maisha marefu yenye kubarikiwa, baraka za mali, baraka za kiroho, baraka za watoto wazuri, baraka za kutembea katika continent zote za duniani. Airport itawajua, watajulikana kwenye ndege, watatembea juu kwenye anga na watahubiri Injili. Na mtamkia baraka za kusimama na kuhubiri katika television na watu duniani wapokee na wapokee baraka ambazo Mungu atakuwa ameweka ndani yake kwa sababu yao. Haleluya. Watazaa watoto normal, wale hawana hitilafu, watakuwa watoto wazima, watoto ambao hawana hitilafu na hawana laana yoyote ya wazazi. Nachukua nafasi hii kunullify Jambo lolote ambalo lilitoka kwenye mdomo wa wazazi, kwenye mdomo za ukoo, kwenye midomo za marafiki, tuna cancel maneno yote mabaya yaliyotamkwa juu yake. Kama kuna mwalimu alimtamkia kwamba yeye hatapita ama ni mjinga, tunachukua hii nafasi leo kunullify any negative word that was spoken in her life in school, in Kangawa ama Ngando ama St. Mary's ama Zetech ama Mount Kenya University, popote hata Moi. Kama kuna mtu mdomo ulitamka laana kwake, tunasimama na ninasimama nikishika tumbo langu ya kwamba mtoto wangu baraka hiyo, laana haitamshika. Tumeicancel. Kuanzia sasa anaanza a clean slate, ya kwamba hakuna neno, hakuna laana ya ukoo itamfuata. Hakuna hata whatever, whoever casts spell ama power of witchcraft, magic or sorcery haitampata, maana yeye ni wa Yesu Kristo. Sasa ninaenda kumwombea. Baba, katika jina la Yesu, our Father who art in heaven, in the mighty name of Jesus Christ, thou alone art God. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Hiyo ni nusu ya maombi ya kwamba utukufu ni kwa Mungu ampeaye zawadi nzuri, utukufu ni kwa Mungu atendaye mambo mazuri kwake, na utukufu ni kwa Mungu amshibishaye hata mpaka na uzee wake. Ninatamka baraka kwake kwa sababu mimi nimepewa nafasi kama mama aliyemzaa. Na lakini ninasema ni asante Mungu uishie milele. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuwepo kwa Sela ni muujiza na ni kazi inayotimizwa katika mipango yako duniani, ya kwamba utafanya kazi uliopanga naye duniani, nawe utafurahi. Nawe utafurahi. Nawe utafurahi. Na watu watakuja kwako kwa sababu umefurahishwa naye. Naye atakuwa mkuu katikati ya wote, atakuwa mkuu kwa sababu amekuheshimu. Kwa sababu amekuheshimu. Tangu sasa Bwana, ninaomba ukaponye moyo wake. Kama kuna kidonda chochote cha kila aina, Mungu wangu kaponye kidonda hicho, mpe uzima tena, uzima mpya, ili Bwana aweze kuwa mzima kweli kweli. Kama kuna baraka inayopeanwa na wazazi katika Biblia, ninaomba hiyo sehemu ya baraka siku ya leo juu ya mtoto huyu wetu. Ninaomba mfalme wa mbinguni, kama kuna sehemu ya baraka kumi kumi, baraka kumi kumi, kumi kumi, sio mbili mbili. Kama kuna sehemu katika Biblia uliobariki mtu na baraka kumi kumi, Baba ukampe. Ukampe Bwana, ya kwamba ataenda hata mahali palipo na jangwa, na akipanda patamea na atavuna. Ataenda kwenye mahali hata kama kuna wasiwasi, kutakuwa na amani. Mfalme wa mbinguni, kipawa, the gift ulichompa kiroho, the gift that you gave her, my Lord, ninaomba atakapowekelea mkono kwenye mtu mhitaji, Baba yangu utajibu. Sio yeye, ni wewe utajibu. Mfanye kitu kipya, mpe promotion ambayo hangepata kama siku hii haingepita. Mpe promotion. Jinsi ulivyotuheshimisha kuwa wazazi wake Bwana, ninaomba ukubali ombi hili katika anga zako, ukubali ombi hili Bwana. Wacha akaheshimiwe, akikanyaga ardhi itii. Mfalme wa mbinguni akikanyaga mchanga, mchanga utii. Ninakuomba mfalme, akikanyaga mahali anga itii. Ninaomba anga itii, maji yatii.
Ninaomba ya kwamba upepo ukatii kutoka kusini, kaskazini, magharibi, mashariki, upepo ukatii. Ninaomba ukaleta manukato juu yake, manukato ya shamba lake, itoe manukato ili Bwana awe a source of peace, source of consolation to the people whom atakuwa ndani yao, atakaoishi nao. Asante Mfalme, ambayo sijaomba, Roho Mtakatifu utusaidiaye kuomba, ujaze palipobaki, uwe the advocate juu ya maombi haya. Ninaomba muhuri, muhuri juu ya maombi haya, muhuri wa Roho Mtakatifu juu ya ombi hili, halitafutwa hadi Yesu arudi tena angani. Ombi hili halitakuwa altered until Yesu arudi tena. Ombi hili halitasogezwa hadi Yesu Kristo arudi tena. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai ninaomba nikiamini. Amen. Amen.
Amen. Amen. Wow, wow. Praise the Lord. What a powerful prayer. So I want to ask Sela to give to the dad, please. Yes. Give dad. Stand. Mtu wa kamera iko sawa. Yes. Amen. Amen. Hallelujah. Glory. You can give to mom. Wow, thank you, Dad, so much. Asante. Amen. Hallelujah. Tuchapie wazazi na pastor makofi. Wow. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ambia jirani palipo na mwanzo wa jambo kuna mwisho. Praise the name of the living God. Na sasa hii ni ile kabisa. Hallelujah. Praise the name of the living God. Yes, so I'm privileged and honored to invite our dad, Mr. Mwaura. Bwana Yesu asifiwe. Together with mom. I know mom is seated there, but I want to request them to come on the altar, and I want to welcome Pastor Megan also. Pastor Megan is one of our pastors here. Wow, wow, wow. Karibu, karibu mchungaji. Tuchapie wazazi hawa makofi mpaka wafike. Glory to Jesus. Karibu sana daddy. Pleasure to have you today. Thank you mom for coming. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So let Pastor Megan say a word or two about our dad and mom here, and then we continue. Amen.
Praise God. Praise God again. And today I'm very happy and very blessed to kuwa na wazazi wangu leo. Mlivyosikia ni mara yao ya kwanza. And I cannot express the joy that I feel. Amen. I'm thankful for my mom and also for my dad. Si baba aliyenizaa, lakini ni ule aliyenilea. Na even his presence in my life is a blessing. Alinisomesha mpaka mahali nimefika. Na tukianza hatukuwa na a very good relationship, but nashukuru Mungu. And anywhere nilimkosea kwa maneno yangu, ningependa kuchukua opportunity kuomba msamaha. And I am really grateful. We may.
Let's give that.
Praise the Lord, church.
Amen.
Mimi ni wa mwisho, nimekiongea nikiwa mwisho, wengi wameongea. So I'll be very brief. And maybe first is to thank the wenye wameongea mbele yangu because of the wisdom they have given. I was running a lot while seated just on that seat there. And I can confirm that I think Satan has no place here. Hapa shetani ako na kazi ngumu hapa wezi.
I've not been here. But also I have not been, I thought nakuja kusalimiana niende. Sikufikiria ni kitu kubwa. But I thank Pastor Joshua and Emmanuel and all those who have spoken. It's a great honor to be invited. I've never been here. And of course, I've been a very busy man. Except this year when I have a small break, I have been moving all over the country, doing a few things here and there. And I did not have a lot of time to know or even to attend this church and know exactly what happens in this church, who are the people properly. But all in all, I thank God that today I made it. I think she thought I will not be coming. No, I was to come. Thank you. Let me give you Madam here, who is my wife, to just say a word. But before I just give her, because she will finish with the prayer for Megan. I think the foundation is good. And in my family, we don't have, hakuna curses. Bana. Barabara iko sawa, eh? So we don't have all that. And then even if there are differences when children are growing up, those are teething problems that parents have to deal with, and they outgrow those things, small things and there. Now. So any parents will not take that to the heart. No, you don't. You just bless your child as they grow up. So many, growing up is not easy. It's a very hard thing. And there are ups and downs. But eventually, you are now a big girl. And I'm happy about that. Thank you. Welcome.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Martha Wanjiku Ndururi Mwaura. Mzee ni bwana yangu. Kufika kwangu hapa leo ilikuwa, I think it's a very special day. Sababu mara mingi Megan amenialika hapa akiniambia nije nitembelee hii kanisa, lakini jambo moja na lingine linatokea nakosa kuja. Hata kufika kwangu leo naona tuliingia tumechelewa kidogo, na sio kupenda kwangu. Mimi ni mshirika wa kanisa la Parklands Baptist Church, na pale ndo nimekuwa nikipokea neno la Mungu for the past 10 years. Na mwaka uliopita, najua mhubiri wetu amekuwa akituelezea kwamba hakuna haja huyo ukija kanisa unasikiza neno, neno likiisha unafanya nini? Unaondoka. Ujaribu kutafuta mahali unaweza simamia ama unaweza saidia na ile skill uko nayo ama ile knowledge uko nayo ama ile upako umepata kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na I took that word to heart. Na last year walifunga mlango ya kuwa usher kwa kanisa. Na nikaomba Mungu akaniambia hiyo ni njia unafaa ufanye nini, uchukue. Na last year nikakuwa usher, tukakuwa commissioned. So most Sundays I'm in church. Hata leo niliomba ruhusa kutoka kwa Pastor Joshua aniruhusu tu niende pale niweze kuhudumia wenye wanakuja kanisani, alafu nikiomba ruhusa nipate ndo nikuje hapa. Na hiyo ndo imefanyika hivyo leo. Pastor Joshua na Pastor Rose nimekutana na wao. Niliwakaribisha kwangu after knowing that Megan is now a member of this church. Megan ni mtoto wetu wa kwanza. Kama venye amesema, nilimpata nikiwa msichana mdogo, lakini Mungu alikuwa na njia zake. Na nikapatana na mzee wangu, tukaoana, na niye amelea Megan na dada zake. Kwa uwezo wake Mungu, hatuna mali mingi, lakini tumewalea kufuata njia zake Mungu. Kama kuna mtu amenena neno la Timotheo ambaye alilelewa na nyanya yake na mama yake. Megan pia amelelewa hivyo. Nyanya yake ambaye Ni mama yangu ni mcha Mungu. Sisi tumelelewa kanisa la Anglican Church pale Nakuru. Na confirmation, baptism, kila kitu ni pale. Hata Megan alibaptiziwa akiwa wapi? Anglican Church. Na nyanya yake ndio naweza sema amekuwa msingi mkubwa sana katika kujua kwake Mungu na dada zake. Na nashukuru Mungu hiyo leo kwanza amemfikisha hapa penye amefikia. Mimi neno langu ni kwa wazazi. Mara mingi watoto wanatoka kwetu. Tusidhania watoto tumepatiwa kama mzigo, sio mzigo. Mungu ametupatia tuwafundishe njia zake. Proverbs 22:6 inasema, raise a child in the way that they should go, or in the ways of the Lord, and when they are grown up they will not turn away from it. Saa hii vijana wengi wanajiita Gen Z, wanapokea maneno mingi sana kutoka kwa mitandao, kutoka kwa marafiki zao, kutoka kwa walimu, kutoka kwa watu wazima ambao wanatengamana na wao. Lakini ujue kama wewe kama mzazi, huyo mtoto uliopatiwa, ukimfundisha neno la Mungu kutoka akiwa mdogo, umuongeleshe kuhusu neno la Mungu, umuoneshe we mwenyewe kuomba. Usiombe umejifungia na mtoto wako, muoneshe vile unavyoomba. Hata hapa venye nimeona watoto wako kanisani ni jambo nzuri, kwa sababu wanaona wazazi wakiinua mikono na kumuomba Mungu. So wakiwa wakubwa wanajua kuna njia ya kufuata ambayo ni nzuri, na hiyo njia hawataachana nayo. Tunamshukuru Megan na dada zake na tunamwombea sana. Kufika kwake kuwa pasta, hiyo ni njia Mungu amemfungulia. Sijui kule anampeleka, mimi siwezi sema, lakini tunashukuru Mungu kwa yote na tunaomba muendelee kuwasimamia na kuonesha njia nzuri. Maombi yangu mingi kwa Mungu nimekuwa nikiomba hii mwaka mzima, asimamiwe na watu ambao watamuonesha njia zake na ambao watamuelekeza katika neno lake. Pia hii mwaka imekuwa sio mwaka, tumekuwa na changamoto nyingi, lakini kitu moja nimekuwa nikiomba, neno linalokuja ni kwamba tuendelee kumshikilia Mungu. Continue trusting in the Lord. Na neno naacha na nyinyi ni Psalm 23 ambayo inasema, the Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie in green pastures. He leads me beside still waters. Maji ambayo ni mazuri na miti yenyewe imesimama katika maji ya Bwana, haikauki na hainyauki miaka yote. Kwa hayo tu nayo. So tunamwombea Megan. Father Lord, we thank you for this day. We thank you because it's a day that you've given us to rejoice and to be glad in it. It is not a day that we've planned for ourselves, but it is a day that you have ordained and you have called us to stand before you. We thank you for this privilege to come into your presence. We thank you for this congregation. We thank you for each and every person who is here, who has come to hear of your word and to be blessed. May you meet them at the point of need. We bring Pastor Megan Mwangoi into your hands. Lord, you are the one who called her forth, because you are the one who knows where you are taking her. Many are the times man plans, but you are the one who makes it come to fulfillment. Many are the times we choose the path to follow, but you are the one who directs them. And so, Father, we pray and ask that you forgive us for where we have taken our own journeys or our own roads, and we ask that you may heal us. Father, we pray and we do not presume or assume anything. We acknowledge you and we recognize your presence here. For you have said, where two or three are gathered, there you are in their presence. And so, Father, we commit the journey that Megan has started in this church here in Kariobangi, and we ask that you may stretch her tents and her territories, that you may bless the work of her hands, that you may be the one who goes before her and goes behind her and surrounds her with your blood. We plead the blood of Jesus over her life, and we commit her into your hands, O God. And we ask, Lord, that you may bless her. Every person that who meets Megan, may they be blessed, that you may stretch her blessings to meet even those who do not know And that she may reach the other corners of the world with your word, and that this church may grow according to your word, O God, and according to your promises. Father, we commit the work of Pastor Joshua and Pastor Rose into your hands, and all the pastors in this church, that the work they have started here today will be a blessing to many, and that they will grow and expand, and that you will bless them, and you will go ahead of them and show them where to go, and that your Holy Spirit, who guides us, who comforts us, and who is our friend, will lead them and light their path. For all this we pray, trusting and believing in your name. Amen.
Amen. Amen. Let's put our hands together for Jesus one more time and appreciate the parents of our pastor. So you can gift dad and then you gift moms. As muangalie kamera vizuri. Wow. Mtu anishikie huyu last born. Hata wewe unataka gift. Wow. Sasa patia gift mom pia. You can gift mom also. Wow. Glory, glory, glory. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So allow me request all the parents and the pastors tukuje tuchukue photo moja ndio nikiwa release waende hivyo wakienda kwa the cafeteria iko sawa. Asante. So wazazi kujeni tu tuchukue ka photo kamoja. Mtu wa kamera. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Pastors come, Pastor Sela, Pastor Mike. Na warefu nyuma, alafu wafupi kama wafupi. Amen. Nani anaweza nisaidia na viti za plastic ndio wale wafupi tutaketi, alafu nini? Haraka tu. Vijana wako wapi? Isaac, tusaidie hapa very fast. Nipangie tu around 5 or 6. Yes. Wacha tupange dadi kwanza ipangwe vizuri alafu ukae. We ni number 1 kukaa. Add us one more chair please. Juu tunataka hiyo picha itokee vizuri sana. One more chair. Haya baba kuja ukae hapa juu. Wewe umekula muogo hapa. Hata mimi nimekula muogo, tutakaa na baba. Bwana Yesu asifiwe. So we want short people. Mom. Sela nataka uende nyuma huku juu ya ule. Pastor Mike, tafuta Mama Mega, yes, Mama Megan kuja. Yes. Okay. Sawa. Wisdom. Haya pastors mmepewa nafasi. Kujeni, kujeni. Wacha nikae hapa kwa kiti ya kati. Pastor Rose kuja. Perpendicularly to. Amen. Pastor Emmanuel, Pastor mtu wa kamera mtupange kwanza, msipige tu. Ndio, we want you to capture. Favor kuja. Kuja upige picha. Inashika picha vizuri. Favor kuja haraka. Okay. Run, run, run. Tuko sawa watu wa kamera? Kuna mzazi anahitaji hiyo picha na simu yake tu, even though tutawatumia. Okay. Amen. Bwana Yesu asifiwe. That's wonderful. Tuchapie wazazi makofi. Thank you so much. Haya, tuchukue viti. So wazazi wakinini tu hivyo, let's tuwaongoze. Na kama huko umetoa offering yako na unataka kuweza kutoa, kwa sababu najua kuna wale waliingia tukipita hiyo sehemu, you can go ahead and just give to the giving box as you need. Please the ushers protocol team niongozee wazazi kwa the cafeteria. Sorry. Keki. Hey! Wazazi, hii keki ni yenyu. Ui. Pole pole. Shikeni msongeshe pa huko. Wazazi kuja tukate hii keki.
Mbona ninasahau? Yaani masaa imeenda paka nahisi nimekosea sana. Uko sawa? Weka meza straight. Weka meza straight. Haya, mtu wa kamera kuja upige hii kabla wakate. Do something. Mom kujeni. Yes, daddy kuja. Hii keki ni yenyu. Kanisa iliwabekia hii keki ikasema kwamba toeni tu polepole ndio isiharibu decoration. Haya. Nataka wazazi tena msimame vile mlisimama. Tutakata tu wote. Okay. Pastor Rose kuja. Na tunataka kujaribu na wazazi wote kushika hii. Dad, songea karibu. Pastor Mike kuja utuguide ndio tusikate tufua. Pastor Rose come, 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 come. Kuja, kuja, kuja. Simama mahali mkono itashika. Hey, excuse me, draw nearer. Nani ameachwa nyuma? Wazazi wote Daddy kuja hapa. Daddy utaepa hii picha. Tungoje kuna mzazi mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tukate pamoja. Uko Pastor Rose harakisha. Haya, twende. Haya, kata. Kata. Amen. Haya tena mahali. Haya, wonderful. Thank you so much. Haya, ule anatuserve kuja, kuja, kuja. Wazazi simameni tu hapo, tuwaonjeshe very fast. Pastor Sela tukatie. Serve, patiana nini haraka. Patia wazazi nini haraka. Tutulie, tunamalizia sasa. Saidie folk. Patia wazazi serviette, wazazi serviette, every parent a serviette. Ma'am. Kata tu zote ndio we give them at once. Sorry sir. Kura naena iye kazi. Haya. Nani anaenda kuserve wazazi? Waongozwe tafadhali, wasiende peke yao. Mama Fiona come. Yes, yes, yes. Tunataka ukate keki tugawe watu. Na ile keki. But wakatie hii pia. Yeah. Serve Mama Fiona. Yes. So uchukue tu hii.
Patiana serviette. Where are the serviette? Mtu anisaidie serviette. Na sahani nyingine kubwa. Serviette zimebebwa. Nataka sahani nyingine kubwa ndio tukate hizi keki. Kila mtu lazima aonje keki tafadhali. Wacha nani? We enda na wazazi kwa lodge. We, peleka Mam Fiona na kina mam kwa lodge. Yako baba. Watu wa media Asha mko wapi? Mema Regan, where is timu yako, wako wapi? Aya, nani anakuja kunisaidia kukata hii tugawie kila mtu? Okay. Aya, meanwhile wale watu wazima nisaidie kukata tugawie watu wazima, watoto wangoje tulete ile sahani kubwa. Huko pia nataka photo.
Children, there is something for you. We have sweets, we have juice, and we have the cake.
So wanaonja keki alafu
So msiende mahali children, sawa? Tukae hapa ndani watoto.
kati ya mami.
There's something for us. So, yeah.
Kata kidogo ndogo ndogo. Nisaidie. Wewe nipigie picha za huko. Sa naomba watu wazima, Sospita, Mrs. Dan, Felix kujeni. Ndio watoto nangoja sinia ikuje ndio niwagawie. Joseph kuja ni waserve keki tafadhali. Watu wazima kujeni, kuja kuja. Watu wazima njoni, watoto wangoje tu kidogo.
Basi, enda sasa, wacha tushughulike na hapa
Keep a small portion for us. Asanteni sana.
Children, just stay on your seats. Watoto tukae tu kwa viti. Ule mwenye hakai hatapata kitu. Just sit down kindly.